ربك تملك جاه من عرفك عرف الله. بوصلة النور، بوصلة.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Musa alayhi salam, inni la yakhafu ladayya almursalun, mimi mbele yangu hawaogopi, hawana hofu mursalun. Lakini illa, isipokuwa au lakini, man dhalama, atakayedhulumu, thumma badala husnan, kisha akabadilisha wema, baada suin, baada ya uovu, fa inni ghafurur rahim, hakika mimi ni mwingi wa maghfira na ni mwingi wa rehma. Sasa mufassiruna wengine wamesema illa man dhalama, ila atakayedhulumu yoyote yule asiyekuwa katika mitume. Kwa hiyo makusudio sio istithnai katika ile sentensi yenyewe, sio kighairi, yani exceptional inayotokana na sentensi ile ile. Na hii ni jaiz katika lugha, si mahali pa kueleza kwa sababu watakaofaidika ni wachache. Kwa hivyo makusudio ni kwamba ila atakayedhulumu katika binadamu, huyo atakuwa na hofu mbele ya Mungu. Ile kufanya dhulma kutakutia hofu, sawa sawa umedhulumu nafsi yako au umedhulumu wengine. Lakini pamoja na hofu uliokuwa nayo, Mungu anasema ukibadilisha wema baada ya uovu, basi hakika Mwenyezi Mungu, fa inni, hakika mimi, ghafurun, ni mwingi wa maghfira, rahimun, ni mwingi wa rehma. Na tatizo letu kubwa ni pale tunapofanya maasi kisha tukakata tamaa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii kwamba ukifanya madhambi bila hata kutubia, ukaamua kufanya wema, hilo tu, fa inni ghafuru arrahim. Bwana yule hakunyanyua mikono kusema rabbi ighfirli, lakini alipofanya tu maasi akaamua kufanya wema. Sasa ile ni toba peke yake inatosha, fa inni ghafurur rahim. Na ndiyo maana ya Mwenyezi Mungu kusema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika amali njema huondosha zile amali mbaya. Na binadamu asikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu katika nafsi zenu, mmevuka mipaka katika nafsi zenu, mmezidhulumu, mmefanya maasi. Kwa sababu kufanya maasi yoyote yale ni kuidhulumu nafsi. Na hii tumesema kwa sababu unapofanya maasi maana yake alaka baina awamirillahi wa nawahihi alaka ilmiya, ina maana kwamba kuna madhara yatarejea kwako, na kama kufanya maasi kuna madhara atakayerejea kwako, basi umedhulumu nafsi yako. Waman asaa fa alaiha, Qur'ani inavyosema, atakayefanya maovu basi madhara ni juu ya nafsi yake, si Mungu anaidhurika, ni wewe mdhurika wa kwanza. Lakini usikate tamaa, pengine umezini mara kadhaa, usikate kauli kwamba sasa mimi tena si mwema, mimi tena si mtu mzuri. Mwenyezi Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mungu.